Kutukana klabu yetu, hawa watu wanatumika. Mwenyekiti wa klabu ya Simba kupitia mkurugenzi wa wanachama, usipochukua hatua kwa hawa watu ambao wanatudhalilisha wanachama, basi kwenye mkutano mkuu na wewe tutakuwajibisha, kwa sababu katiba inazungumza usimchukulie mtu kama shemeji yako, kama shemeji yako nyumbani kwenu, kama mtu rafiki yako nyumbani kwenu. Fuata katiba inavyosema. Mshabiki mwanachama, sio mshabiki, mwanachama akizungumza maneno yasiyokuwa sahihi katika klabu, sheria mbili zipo na humu inasema umfukuzi wewe, simamisha hapo, tuletee kwenye mkutano mkuu, tunamalizia kama panga la Paslan. Tunakata kinabaki kiwiliwili, unabaki nyumbani, unabaki kijiwe cha kahawa, unatukana kwenye kijiwe cha kahawa, maneno yako yanakuwa yana point. Hatuwezi kuwa na wanachama mambugila mbugila katika klabu ya Simba ya sasa.
Unafikiri nini kinasababisha Shabani mpaka hivi sasa mashabiki wa Simba hamzungumzi katika lugha iliyokuwa moja? Migogoro imekuwa ni mingi, mnapishana kauli, huyu anazungumza hivi, mwingine anazungumza hivi vile. Mkiwatazama wapinzani wenu wamekaa kimya huku wakiendelea kupanga mipango yenu, lakini kwa upande wa Simba migogoro inazidi kushika hatamu kila siku.
Mashabiki wa Simba wanazungumza vizuri na Simba mgogoro hamna. Binadamu tuko tofauti. Wako binadamu wanasema Mungu hayupo mpaka leo, hata kama yuko duniani na anatembea na ajui kama zile nguvu amempa Mungu. Kwanza unaamini hilo kwamba kuna watu wanaamini Mungu hayupo? Kwa hiyo hata Simba wanaoipinga Simba leo, hao ndo wanaoamini Mungu hayupo duniani.
Simba
Si umeelewa? Na kitu kizuri lazima kichukiwe. Simba ni klabu bora namba 4, namba 5 Afrika au namba 4. Kila ina mambo bora. Kwa hiyo ili kuwachukia Simba lazima utengeneze ka propaganda kwa watu wa njaa, uwapeleke kwako ili waende kutuvuruga. Kuna siku msemaji wao yule mtoto anavaa miwani kama daktari wa macho alisema iwapo watamfunga USM Alger, iwapo watamfunga USM Alger wakikamata nafasi ya 5, wao ndo watakuwa wamevunja rekodi katika ukanda wa CECAFA kushika nafasi ya 5 katika ubora Afrika. Wametakiwa goli moja tu wameshinda. Sisi tumekamata nafasi ya 4, hapo anatokea mwanachama klabu yetu anaenda kusema yale sio mafanikio. Huyo sio mwanachama klabu ya Simba. Huyo anatumika. Tena huyo kuna neno lingine naweza tukasema huyo ni foreigners kwenye klabu ya Simba. Wenye Simba yao wanathamini uwepo wa Simba kufika hatua ya fainali ya shirikisho, na kwetu ni thamani kubwa na tunavimba nayo. Na niwaambie wana Simba wanaoitakia mema klabu yao wavimbe. Leo huyo huyo anazungumza kwamba Simba wanachama na washawishi wasiende kununua jezi, wanachama na washawishi wasiende uwanjani. Leo Jerut yule umemuona yule Jerut tumemweka pale kwa sababu ashaingia mkataba na klabu yetu ya Simba Sports Club. Umeiona Mokola? Huyu ndo bosi wa Simba Sports Club, Mohamed Dewji Mo. Sawa? Hawa wanahitajika kuungwa mkono na matawi na wanachama na mashabiki wote wa klabu. Leo anatokea mtu mmoja ambaye kamtapeli mama mmoja Zanzibar kwamba ana mtoto wake, kampa hela 300,000 ili atampeleka kwenye Simba B Academy. Hela kala na yule mama mpaka leo Zanzibar analia. Dr. Mohamed Hamisi. Mimi namtaja kweli. Maana wanataka sasa tuvuane mpaka suruali. Tunavuana mpaka boxer sasa. Na kama yeye ana mambo yake, ana mambo yangu mimi ayaseme. Dr. Mohamed Hamisi ndo aliongoza kile kikao cha wale wahuni. Yeye ndo alichukua picha ya mtoto ambaye yuko Marekani, mwana mitindo, akasema yule mtoto mwanawe yeye amefariki, watu wamchangie hela. Wamemchangia hela. Zile hela kumbe yule mtoto sio wake, watu wameenda kugugo yule mtoto yuko Marekani. Leo yule anakushawishi mwana Simba kwamba usinunue jezi za mtu ambaye katia bilioni 8. Leo anakushawishi mwana Simba uandamane nchi nzima. Wana Simba tunaenda wapi? Wana Simba tuko kama watu ambao hatuko katika hii dunia. Huu ni msiba, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni masikitiko makubwa sana. Kwa nini wana Simba hatujielewi? Simba ni taasisi. Sasa inapofikia mtu mmoja muhuni kwa maisha yake ya kawaida anawakontrol watu wengine, hilo ni kosa. Simba inaongozwa na hii. Mimi nasema na kuishika hii kwa sababu hii ndio inatuongoza.
Katiba
Bila hii Simba hakuna Simba. Hakuna mwongozo. Bila hii katiba hata kwenye nchi rais hawezi kuwa rais wa nchi. Sasa leo anatokea muhuni anawaita watu vikao, anaenda kuzungumza huyu. Juzi mmemuuliza, bwana unazungumza haya maneno. Waandishi wa habari mmeweka kamera zenu mezani, mmehitaji maswali, hakukataa maswali.
swali alikuwa
Kwa sababu alichokiongea ni cha kiongo na cha kinafiki. Mimi leo mwandishi nioje afu niulize maswali unayotaka wewe mpaka asubuhi. Ila nikisikia kiu niruhusu ninywe maji. Nitakujibu kila utakachoniuliza.
Young Africans kwa sasa hivi wamewazidi ubora,
Hamna mtu alotuzidi zaidi ya sisi. Sisi tuko nafasi ya 4 katika ubora, wanatuzidi kwenye nini?
wamechukua makombe yote safari hii.
Sawa, sawa wamechukua, lakini katika ubora unaojulikana na kafu Simba mkubwa. Sasa kama haya makombe ya Mbagala rangi tatu, Chamazi, Mbande, Gongo la Mboto, wachukue, sio wanachukua kimipango. Sisi hatuogope makombe. Hata sisi tushaye kuchukua, lakini si ukubwa wetu unajulikana uko wapi.
Wanawaburuza kwa sasa.
Mtoto aheshimi, mzazi hawezi kuheshimika kwenye familia yake peke yake. Ataheshimika mpaka na majirani na sehemu nyingine. Wale wanaheshimika kwao pale kwenye maji machafu. Simba tunaheshimika Ivory Coast, tunaheshimika Ghana, tunaheshimika Misri, tunaheshimika Morocco, tunaheshimika Guinea. Kila nchi ya kimpira duniani Simba inaheshimika mpaka Brazil. Sasa wale wanaheshimika wapi? Wale hamna wanapoheshimika. Unapozungumzia vilabu bora vitano Afrika, Simba yupo. Mdogo huyo. Simba pembeni basi. Mbona mnakona? Hamnione mimi ninapokuwa ninakuwa na nyama? Au watu hawaoni?
Wana mawazo wana mawazo.
Hiyo Simba hiyo wana nini? Wana mawazo kwa sababu timu ikikosa ubingwa ikifungwa, wale wanapenda kwenda kuomba hela kwa matajiri, matajiri hawatoi hela. Au hujagundua hilo? Timu wanaona ikifungwa, matajiri hawatoi hela. Labda kuna watu wananiambia mimi chawa, mimi sio chawa. Kwanza leo rasmi mimi kunguni king'ang'anizi. Mimi sio Simba hii. Mimi Simba wanazozijua wao zote za mafanikio. Mpaka Simba za njaa mimi nilikuwepo. Je, kipindi hiko na wenyewe walikuwa wananipa hela? Simba tulikuwa tunachanga hela na katika peka pale. Wachezaji wanakunywa maji ya kiroba ya kukata taa. Hela tunachanga kwenye kofia. Simba tulikuwa tunafanya tunafanya mazoezi uwanja wa Kinesi. Uwanja wa Mzee Kinesi. Watu wanachanga hela, mchezaji anatoka nyumbani. Sasa hivi swali la basi. Walikuwa wanapanda daladala wanashuka, wakimaliza mechi tunawachangisha hela katika kikofia, wachezaji wanaenda kurudi nyumbani. Je, hawa wa sasa hivi wanaoitia machafu kipindi walikuwepo? Hela kipindi walikuwa wanatoka nani? Na tulikuwa tunaitetea klabu ya Simba. Sasa ifikie wakati sasa hivi wana Simba watambue. Kuna wana Simba wako mbali hawaelewi. Kuna watu wanawaona kwa karibu na Simba wanajifanya wao wanaijua Simba. Leo mwana Simba anaenda kuwapondea ma scout wa club, ma steward wa klabu ya Simba. Hamna timu ambayo haina ulinzi duniani. Hakuna. Hata Ulaya tunaona watu wa vikoti wapo, uongo.
Kweli
Lakini mbona leo mtu anakaa kwenye place anasema wale wote wote wana njaa. Sasa kwa taarifa yao, FIFA lazima, hamna kazi ya bure.
wanadai posho sasa.
FIFA wametoa kabisa mafunzo. Labda niwafundishe. Wametoa mafunzo yanafanyika Tanga. Na wakitaka waende shirikisho. Masteward wote kuanzia wa shirikisho mpaka wa vilabu wanaenda kusomea Tanga. Kile kikoti akivaliwi bila hata kusoma. Wale wote wamesoma. Wao kwa sababu mazero blame. Ndio maana hawajui maana ya vile vikoti. Vile vikoti vina maana na vile vikoti vina thamani. Na bila vile vikoti timu yetu isingekuwa na security ya kutosha. Na mchezaji hata Ulaya tunaona mchezaji ana security ya timu, lakini mchezaji ana mlinzi wake kama yeye. Je, yule naye chawa? Mimi kunguni kiroboto. Tena kiroboto wa kung'ang'ania. Unajua mimi niking'ang'ania kwenye ngozi yako unitoi. Yaani ndio mimi na. Lakini katika hili, katika katiba hii mimi kiroboto Shabani Ali mpira pesa. Mimi kiroboto na sitotoka kwenye hii kwa kufuata maneno ya watumia tumbo wale wa njaa. Leo watu wazima wanaenda kuongea habari za ovyo. Haya, wameongea jana, tajiri kaandika waraka huko. Kamkataa Mangungu. Hajamkataa. Kaandika tufanye nini? Si watu watulie. Na yeye anajenga nini? Timu. Na kapongeza yale mafanikio ya msimu uliopita au hajapongeza?
Amepongeza.
Sasa wewe kajamba nani wewe nani? Yule ndo Mohamed Dewji Mo, tajiri ambaye alitaka Simba miaka mingi, sasa kaingia kwenye Simba. Na niwaambie Simba njaa, baada ya muda fulani wote watapotea, watabaki Simba damu kama sisi. Ndio maana unatuona mpira pesa mpaka leo bado tupo tunang'aa. Au unaona hapa sisi tumefifia? Na mwenyekiti wao bado niko vizuri sana.
Shabani, tupo katika dirisha kubwa la usajili, namna ambavyo